Pride.
Tulikuwa tuna biashara hizo tukiwa kuanzia mwaka 1990 mpaka sasa wengine wanaendelea kwenda huko. Kwa hiyo tulivyojiona tumekuwa mbalimbali, tukaona tuanzishe umoja wa Upendo. Tulikuja kupata wazo hili mwaka 1919. Yaani huu tukisema ni mwaka wetu wa tatu. Kwanza tukaanza kujiunga, kila mtu ana biashara anaifanya. Wengine wana maduka Kariakoo, wengine wana vitu vingi, wanalima, wengine wanauza sijui kitu gani. Mimi mmoja wapo nilikuwa nafanya hizo biashara, nilikuwa na maduka Kariakoo ya jumla, na baadaye niliyafunga nikawa nafanya kazi za port services, miscellaneous port services.
Sawa, pengine tungependa kufahamu Upendo Group ilianzishwa muda gani na mpaka sasa hivi imefikisha labda miaka mingapi au mnaadhimisha miezi mingapi mnaposherehekea leo hii?
Yes, ndio nilikuwa nakuja kwamba Upendo Group imeanzishwa mwaka 2019. Baada ya kuona kila mtu ana biashara yake, kama vile tumeachana na tunajuana. Kwa hiyo tukajiita wote, tukaona tukae pamoja, tuanzishe kitu ambacho kitakuwa pamoja. Japo kila mtu ana biashara yake, lakini tutafute biashara na upendo wetu ule tuliokuwa nao, tuungane tuweze kufanya kitu kimoja. Kama rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan anavyosema wanawake kuna 30%. Sasa tukasema tutaipataje hii, tutakuwa ni part of part 30%. Ni lazima tuwe katika ndani ya part 30%. Je, tutafanyaje? Kuna vikundi vya kina mama, kuna watoto, kuna wakubwa, kuna wazee, kuna na sisi tukaona na sisi tupate ile 30% kwa kujiunga. Kwa hiyo tumejiunga wafanyabiashara na tumeanza biashara ndogo ndogo, tunanunua mchele, tunajiuzia sisi wenyewe, tunanunua karanga, tunajiuzia sisi wenyewe, tunanunua mafuta, tunajiuzia sisi wenyewe, baada ya kuona kwanza mtaji wetu ni mdogo. Sasa hivi tunaona tunaanza kugrow, tunaanza kutafuta benki. Sasa hivi tunadili na benki yetu pendwa Azania Bank. Kuna akaunti inaitwa Mwanamke Hodari. Kwa hiyo tumeongea na Azania, wanatupa maarifa tuende vipi ili tuweze kukopesheka kwa ajili ya kutuinua kiuchumi katika biashara tunazozifanya.
Sawa, pengine ni yapi mafanikio ambayo mnayapata kupitia hili group la Upendo?
Mafanikio ni mengi sana. Kwanza unajenga network. Mnapokuwa wengi unajenga network. Ulikuwa unajua biashara fulani, lakini unapokuwa wengi wafanya biashara unapata network ya biashara nyingi nyingi tofauti. Na tulivyojijengea kwamba kama kuna mtu anaanguka tunaweza kumchangia tukamuinua katika hali aliyokuwa nayo. Na kwa hiyo hayo ni mafanikio ya hiki kikundi chetu.
Asante.
Nashukuru sana.
Nzuri, habari gani?
Salama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Mama, unaitwa nani na katika hili group la Upendo wewe ni nani na unajishughulisha na nini?
Sawa sawa. Mimi naitwa Mwanamkasi Nyabange. Kwenye grupu la Upendo ni mwenyekiti msaidizi. Mimi ni mfanyabiashara mjasiriamali, nina duka Kariakoo na nina duka Chanika la vyombo vya nyumbani.
Sawa, pengine tungependa kufahamu kuna changamoto gani ambazo mnazipata kupitia grupu hili la Upendo, maana tumeona kuna wamama wengi kweli mnajishughulisha nao na mnafanya kazi pamoja. Pengine tungepata changamoto kwa sababu tunaona kwamba kundi kubwa la watu kuliongoza pengine ikawa ni shida, wewe kama mwenyekiti msaidizi.
Kwa kweli kwa Upendo tuko vizuri. Changamoto zilizopo ni ndogo sana, lakini kiukweli tuko sawa sawa. Hatuna shida kuongoza wanawake, kwa sababu ni wanawake jasiri chini ya mwenyekiti wetu na mimi msaidizi wake, tunaongoza, hatuna shida kwenye changamoto ndogo ndogo.
Sawa, pengine mama, jambo lingine tungependa kufahamu, unawashauri nini wale wanawake wengine ambao wako majumbani, pengine hawana shughuli za kufanya, hawajishughulishi hata na vikoba na shughuli nyingine ambazo zinawakutanisha na wanawake ili kupata changamoto mbalimbali?
Mimi nawashauri waungane kama sisi tulivyoungana, kwa sababu Upendo tulikuwa tangu zamani tunafanya biashara kama alivyosema mwenyekiti wangu, lakini tulipotezana, lakini sasa hivi tumerudi na tumesimama, tuko imara. Kwa hiyo nawashauri wanawake wengine waungane kwenye vikundi vidogo vidogo, vina mafanikio, sababu kama sisi Upendo tuna miaka sasa 3 na mafanikio tunayo makubwa sana kwenye kiwanda, kwenye umoja wetu huu.
Sawa, pengine anayewatazama sasa hivi angependa labda na yeye kujiunga Upendo Group, anakaribishwa?
Anakaribishwa, karibu.
Kuna kiingilio?
Yes. Sasa hivi kiingilio chetu ni 350,000. Kwa sababu tumeanza, atatukuta pale na ataendelea.
Sawa, asante.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.